Hujambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Katibu mkuu wa shirikisho la soka Afrika CAF Veron Mosengo Omba leo ametembelea na kukagua viwanja mbalimbali vya Tanzania ambavyo vitatumika wakati wa michuano ya CHAN itakayoanza kutimua vumbi rasmi Agosti 2 mwaka huu. Viwanja hivyo ni vile vilivyopo Dar es Salaam na Zanzibar, ambapo amepongeza kazi kubwa iliyofanyika kwenye mataifa yote matatu waandaaji wa CHAN ya pamoja 2024 ambao ni Kenya, Uganda na Tanzania. Mwandishi wetu Khadija Khalifa na taarifa ya kina.
Masaa yanayoyoma na siku zinasonga mbele ni kuelekea katika mashindano makubwa ya CHAN ambayo yatafanyika hapa nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda mnamo Agasti 2 mpaka Agasti 30. Mapema hii leo katibu mkuu wa shirikisho la soka Afrika CAF Veron Omba ametembelea katika baadhi ya viwanja ambavyo vitatumika katika mashindano hayo, ikiwa ni kiwanja cha Gymkhana, shule ya sheria pamoja na huu uwanja wa Benjamin Mkapa.
I can say today what I haven't seen is perfect.
Naweza kusema nilichokiona leo ni kitu bora kabisa.
We can have the kick-off today. Everything is ready. So I'm
Kiukweli tunaweza hata kuanza mashindano leo kwa sababu kila kitu kipo tayari na nimeridhishwa.
already satisfied. And I will also to take this opportunity to thank the government of Tanzania, through the sport minister and the deputy minister who accompany me to this visit.
Ningependa kutumia nafasi hii kuishukuru serikali ya Tanzania, waziri wa michezo na naibu waziri ambaye ameambatana nami hii leo. Asante kwao na pia asante sana Watanzania.
I say thank you to them and thank to the people of Tanzania.
Naye naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma hakuwa nyuma kuzungumzia namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mashindano haya ya CHAN.
Ukisikiliza maneno yake leo yananifanya mimi nikalale usingizi vizuri, kwa sababu tumeshakuwa na nyakati hapa, tumeshakuwa kama tuko tayari kuandaa matukio na bado mambo yakawa mabaya. Sasa kwa katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika kuja wiki moja na kitu, karibu wiki mbili kabla ya mashindano, na akasema amekiri kwamba tuko tayari baada ya kupitia viwanja vyote, amepita Gymkhana, amepita Law School na amepita hapa, na Isamuhyo ilikuwa tayari muda mrefu. Kwa kusema kwamba tuko tayari inatufikisha kwenye mafanikio ya lile lengo ambalo tulikuwa tumeliwekea nguvu muda wote. Hilo ni moja. Kwa hivyo kama ambavyo imesemwa na narudia, na kama ambavyo tunaendelea kufanya kwamba Watanzania wengi zaidi wajitokeze kuangalia mashindano haya. Haya yana faida kubwa na ni rihaso ya AFCON 2027.
Nikukumbushe tu kwamba tayari shamra shamra za kuikaribisha CHAN tayari zimeanza hapa jijini Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Cha kufanya ni wewe mtazamaji wa Azam TV kulipia kisimbuzi chako ili kuweza kuhakikisha unaenjoy burudani hii ya CHAN kwa mwaka 2025. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema kwa upande wa shirikisho lake maandalizi ya kikosi cha timu ya soka taifa Tanzania Taifa Stars yamekamilika kwa 100%. Karia amesema kuelekea michuano hiyo ya CHAN maandalizi ya kila upande kwa timu yamekamilika, huku ikiwa inajumuisha nafasi ya serikali kwenye maandalizi hayo pamoja na benchi la ufundi.
Katika matayarisho ya kwenda kwenye CHAN, kila mmoja akafanya sehemu yake. Serikali imefanya sehemu yake, imegharimia timu, makocha wamefanya sehemu yake, na sisi sehemu yetu kama shirikisho. Lakini pia ni seme kwamba leo katibu mkuu wa CAF Veron ametoa statement akiwa Dar es Salaam kwamba matayarisho kwa ukaguzi aliofanya yamefikia 100%. Kwa hiyo imebaki kwa Watanzania kwenda kiwanjani kuisapoti timu yao. Niwapongeze wakuu wa mikoa ambao wamefanya utaratibu wa watazamaji wa Tanzania kwenda kuangalia mechi ile, lakini pia nadhani siku mbili hizi tayari taratibu za tiketi zitatoka ili kuweza kujua utaratibu gani utafanyika. Kwa hiyo tuseme tu Watanzania wamebaki sehemu yao kama wachezaji namba 12 wa kwenda kusapoti timu yao.
Ni Wallace Karia huyo rais wa TFF. Lakini kwa kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco yanasema timu yake inaendelea kuimarika kiufundi kutokana na maandalizi yanayofanyika kuelekea michuano ya CHAN. Tanzania itafungua dimba la michuano hiyo wakikabili Burkina Faso, ambapo kocha Morocco anasema kambi ya Taifa Stars kuanzia ile ya kimataifa nchini Misri na sasa kule Karatu mkoani Arusha imeendelea kuimarisha kikosi chake. Mwanamichezo wetu Ramadhani Mvungi anatujuza zaidi.
Zimesalia siku 11 pekee kabla ya michuano ya CHAN ambayo hapa ardhi za Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ndizo ambazo zitakuwa zikihusika moja kwa moja kwa timu za soka za taifa kushiriki katika michuano hii. Na hapa nipo na Super Coach Hemed Morocco, tueleze kwa upande wake anatazamaje, kwa sababu Tanzania ndiyo itakayofungua dimba hapo Agosti 2 dhidi ya Burkina Faso.
Kwa upande wetu tumekuwa na maandalizi mazuri tangu tumeweza kusafiri kwenda Egypt, Ismailia, kuweka kempu yetu ya siku 10 kule, and then tumerudi hapa tunaendeleza maandalizi yetu, phase yetu ya pili ya kumalizia kabla kuanza mechi yetu ya tarehe 2. Nafikiri maandalizi mazuri kwa muda mrefu tumepata kuangalia vitu vingi, physical mentality za wachezaji wetu, tactical approach, na naamini kwamba ni mashindano mazuri especially kwa timu yetu. Shortly tuko tayari kuhakikisha kwamba tunashiriki ya mashindano. Naamini kwamba kwa kikosi tulichokuwa tunacho this time tutafanya kitu kizuri.
Mtanange wa kufungua dimba utakuwa ni dhidi ya Burkina Faso, miongoni mwa timu solid sana kutoka huko Afrika Magharibi. Una watazamaji wa pinzani wako wakati siku zinazidi kuyoyoma?
Kwa sasa Tanzania tuna kikosi kizuri, tuna mwendelezo, wachezaji wetu wamekuwa consistent kwa muda mrefu, timu yetu na most of the player wanacheza kwenye ligi za ndani. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tunaziheshimu timu zote ambazo zimefika katika hizi fainali. Tumtizame nani, tutajua mechi ya mwanzo na Burkina Faso ni mechi ngumu, lakini mimi naamini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano, ukichukulia mbali kwamba Tanzania hatujawahi kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hivyo ni opportunity, na especially kwamba mashindano yanafanyika nyumbani. Tuko vizuri na inshallah heri tutafanya vizuri this time.
Kutoka katika kambi ya Stars ambayo ipo hapa katika eneo la mji wa Karatu, ikiwa katika mwendelezo wa michuano ya CECAFA, ikiwa ni maandalizi tu kuelekea mashindano ya CHAN. Nilikuwa naye hapa Coach Hemed Morocco akiwa anatueleza maandalizi hasa na kile ambacho anakitazama kuelekea katika mchezo huu wa kufungua dimba ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapo Agosti 2 mwaka huu, ambapo Taifa Stars itapepetana na Burkina Faso. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Azam Sports.
Najua wajua, lakini wacha niendelee kukukumbusha kwamba zimesalia siku 11 kabla ya kuanza kwa michuano hiyo ya CHAN, na kikosi kazi cha hamasa cha Tanzania leo kimeingia mtaani kikianza hamasa zake maeneo ya Mbagala za KM Dar es Salaam, na Watanzania wa ukubwa wanatakiwa kuendelea kuiunga mkono timu yao ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars. Akizungumza na kipindi hiki, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, yeye amewataka pia Watanzania kuhakikisha wanatumia fursa hiyo ya michuano ya CHAN kufanyika hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kuiunga mkono timu yao.
Niwaombe, haya ni mashindano makubwa, ni fursa kubwa kwetu kuonyesha ya kwamba tumeyapokea CHAN vizuri na tuko tayari kwa ajili ya AFCON ambayo itakuja kufanyika mwaka 2027 tukiwa tunaandaa sisi Kenya na Uganda hali kadhalika. Kwa hiyo nawaomba mtokee sana kwenye mechi ya ufunguzi, twende tukaiunge mkono kwa nguvu nyingi timu yetu ya taifa, kwa sababu kama kuna nyakati timu yetu ya taifa imekaa vizuri basi ni wakati huu. Tumekuwa tukiqualify kwenye mashindano ya AFCON mara kwa mara sasa hivi mpaka kimekuwa jambo la kawaida.
Katika hatua nyingine, meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali pamoja na ofisa habari wa Tabora United Christina Mwagala yeye wamenogesha hamasa hizo kuelekea mechi ya ufunguzi ya michuano ya CHAN pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini wao wanawaomba mashabiki wa soka kuhakikisha wanakwenda kujaza uwanja siku hiyo kuipa hamasa na ushirikiano Taifa Stars.
Tayari viongozi wetu wameshatimiza wajibu wao. Wajibu wao ilikuwa ni kuomba kushiriki michuano hii, wakapambana. Nchi nyingi zilikuwa zikihitaji kuandaa mashindano haya, lakini kutokana na uimara wa serikali yetu, Na uimara wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tukashinda tenda hii na tukapata nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Wao wameshatimiza wajibu wao. Palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania, ni kwetu sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba walipigana vita ambayo ndani yake ina uhalisia, na uhalisia wake ni sisi kwenda uwanjani.
Ninawasihi sana Watanzania wenzangu, tujitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 2, siku ya ufunguzi, kwenda kuwasapoti vijana wetu. Wapo Arusha kule wanapambana kwa ajili yetu sisi Watanzania. Wapo huko Arusha wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kombe la CHAN inakwenda kubaki katika ardhi yetu ya Tanzania, ambayo sisi ndio wenyeji wa kuandaa michuano hii. Kwa hiyo tusiwavunje moyo. Na tunapokwenda uwanjani tunajua kila mmoja ana jezi ya timu yake. Mimi nina jezi ya timu ya Tabora United, si ndio? Na mwingine na mwingine na mwingine pia anayo. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi kama tukivaa jezi ya timu yetu ya taifa kama ambavyo nimevaa hapa. Mimi mwenyewe najisifia nimependeza. Kwa hiyo naamini watu wote tukivaa jezi hii ya timu yetu ya taifa tukajaa uwanjani, na viingilio tulishatangaza ni shilingi 2000 pamoja na kuendelea.
Naam, shilingi 1000, 2000 na 3000 ni miongoni mwa bei za viingilio kwenye michuano hii ya CHAN. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tungali bado tunaitazama michuano hii ya mataifa bingwa Afrika CHAN. Baadhi ya mashabiki wa soka hapa Dar es Salaam wametoa maoni yao kuelekea kuanza kwa michuano hiyo Agosti 2, na huku pia wakionekana kuwa na imani kubwa tu kwa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars.
Mimi kama influencer wa nchi hii kwenye swala la soka na waasa pia wenzangu, yani tusapoti timu yetu ya taifa, si unanielewa? Kwa nini mimi niliingia studio? Ni kwa sababu nilikuwa naona watu wengi tunapenda Simba, Yanga, tunapenda Azam, tunapenda Mtibwa na timu zingine kuliko timu yetu ya taifa. Ukienda Yanga Day ama Simba Day uwanja unajaa, lakini timu ya taifa ikiwa inacheza uwanja ulikuwa hujai. Ndio maana mimi niliamua kuingia studio na kuweka zile nyimbo za hamasa. Kwa hiyo naamini watu sasa hivi wamebadilika, wanapenda timu yao ya taifa, wachezaji wanacheza vizuri kabisa. Naamini tarehe 2 tutaenda kuujaza uwanja na ndio kitu ambacho nawaomba watu wengine wafanye.
CHAN ni ya kwetu na CHAN iko nyumbani, kwa hiyo ni uhakika kuchukua na kuhamasishana. Ni ngumu zaidi wewe mzazi umekaa nyumbani unagombea remote na mtoto wako, wakati uwanja upo tu hapo kwa Mkapa, hata kwa miguu, nauli karanga na wimbo wa Jojina unafika, viingilio rafiki. Mimi nafikiri tujae kwa wingi.
Na chengine pia tunashauri hata wale wachambuzi kwenye maredio ambao sasa hivi wako busy sana ambao ya usajili, inataka na zile nguvu pia watumie kuhamasisha watu kuja kujaza uwanja, kwa sababu inapendeza vizuri timu zetu hizi mbili zinajaza uwanja, lakini itakuwa mbaya zaidi kwa timu ya taifa kukosa kujaza watu uwanja.
Tumeona nuru ya timu yetu kufanya vizuri kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ina maana lazima tutasapoti ili kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanaenda kupigana vizuri na kutuwakilisha njema, lakini kutangaza nchi yetu juu ya watu wanaojua mpira wao, lakini wajue kwamba Tanzania nayo ni timu ya mpira.
Kule mkoani Tabora, baadhi ya wadau wa soka na wenyewe wanasema ubora wa ligi kuu soka Tanzania bara unaibeba Taifa Stars kuweza kwenda kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ya CHAN, na Tanzania ikiwa ni mwenyeji sambamba na timu za kwa maana ya nchi za Kenya pamoja na Uganda kwenye CHAN ya pamoja.
Taifa Stars wana nafasi kubwa na nzuri kwenye maeneo mawili. Cha kwanza ni wenyeji wa mashindano. Cha pili nimetoka kuzungumza kwamba nchi yetu ukitazama kwenye ranks zile za ligi, ligi yetu ni ya 5. Tafsiri yake ni kwamba tuna ligi iliyo bora. Sasa kama tuna ligi iliyo bora na wachezaji wetu wengi wanacheza hapa nyumbani Tanzania, vilabu vya Simba, Yanga, Azam, tafsiri yake tunaweza kwenda kushindana.
Tusikalili yale yaliyopita, kwa sababu mpira unaenda unabadilika. Ndio maana leo hii ukiangalia damu ambayo imeingia sasa hivi kwenye timu ya Tanzania, Hemed Morocco kaingiza damu nyingi changa ambayo inaweza kupambana na timu pinzani inayokuja. Ndio
Na ni wachezaji gani unaona kama ni tishio sana?
Tanzania. Kwa Tanzania wapo wengi, goalkeeper Aishi Manula, Mimi nampa nafasi kwa sababu ni mkubwa na mimi ataongoza jahazi. Ukili nyuma unamkuta kuna midfield wetu Faisal Salum mtoto.
Kwa technical bench wasikalili wachezaji, kwa sababu ukija kuangalia Tanzania tuna vipaji vingi sana. Tuna vijana wadogo wadogo ambao wanajua kucheza mpira. Huu ni wakati sahihi wa sisi kutafuta kina Samatta wengi, kuwatafuta kina Msuva wengi na Ngasa wengi na kina Ngasa wengi. Kwa hiyo wakisema wakalili wachezaji kwamba Taifa Stars bila fulani hatuwezi kufika mbali, hapana. Mimi napingana na hilo. Wapo vijana wengi ambao wanaujua mpira, wanajua kucheza mpira, wakiwaamini naamini wanaweza kaipeperusha bendera ya Tanzania.
Ni baadhi ya mashabiki wa soka kutoka kule mkoani Tabora wakizungumza kuelekea kwanza kwa michuano hiyo ya CHAN, lakini kubwa wakigusia maandalizi ya kikosi cha timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars. Lakini tukitazama kama tunavyofahamu kwa sasa michuano ile ya CECAFA kwa nchi tatu imeanza rasmi huko Karatu mkoani Arusha, na kwa Tanzania kikosi cha Taifa Stars chenyewe kimeanza vyema leo wakichapa Uganda the Cranes goli 1-0 kwenye uwanja wa Black Rhino Karatu mkoani Arusha. Katika mchezo huo bao pekee la Taifa Stars limefungwa na Idi Selemani Nado dakika 14 aliyepokea mpira kutoka kwa Faisal Salum Feitoto, na hiyo ni michuano maalum kwa ajili ya kuzipa timu maandalizi kuelekea michuano ya CHAN ambayo inaanza mapema mwezi Agosti. Kenneth Moses yeye anakuja na undani wa taarifa.
Lazimisha Dickson Job, Faisal, Idi Suleiman Nado, Idi Nado ajaribu, Idi Nado, Kamba.
Naam, zimekuwa dakika 90 bora sana kutoka katika uwanja huu wa Black Rhino hapa Karatu, ambapo dakika 90 hizi zimemalizika kwa Stars kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda. Ilikuwa ni CECAFA Four Nations Tournament, lakini sasa hivi ni CECAFA Three Nations Tournament, ambayo hii leo mchezo wa ufunguzi ulikuwa ni Tanzania dhidi ya Uganda, ukimalizika kwa Tanzania kupata ushindi. Ushindi huu bila shaka umepikwa kwa muda mrefu na benchi la ufundi kwa upande wa Stars pamoja na nyota wa kikosi hicho.
Nilikuwa ni mechi ya strategies. Tulimiliki mpira first half, tukatengeneza nafasi, second half tukaachia kipindi kirefu wawe na manage mpira, lakini nafikiri ilikuwa good shape katika defensive. Kwa hivyo naamini kuna kitu tumefeed. Phase yetu ya pili tulikuwa na phase ngumu Egypt, tumerudi tumejaribu kupata hizi mechi ambayo inatusaidia, tumeweza kuona nini tunahitaji ku develop. Naamini kwamba kwa siku chache zilizokuwa hapo tunaweza kubadilisha na tukawa vizuri zaidi kwenye offensive side.
The game was tough, but we really picked what we wanted. We knew Tanzania are very good on the ball.
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumekipata kile tulichokihitaji.
They spread the pitch. They know how to see each other.
Tanzania walikuwa vizuri wakiwa na mpira na wametumia vyema uwanja katika mapana yake na walikuwa wakionana vyema.
So first half was a bit difficult for us because our front structure wasn't that much good, but we went through the second see each other.
Hilo lilifanya kipindi cha kwanza kiwe kigumu sana kwetu kwa sababu wachezaji wetu wanne wa juu hawakuweza kufanya vizuri.
So first half was a bit difficult for us because our front structure wasn't that much good, but we went through the second half and we came back and did whatever we could so well.
Tuliporudi kipindi cha pili tulifanya vyema kila tulichoweza kukifanya, hivyo tukawanyima fursa ya kufanya vyema na walau tumepata kitu katika mchezo huu.
We kept the pressure to them. They didn't play so much second half. We really picked something good out of this game.
Mara baada ya kukamilika kwa dakika hizi 90, tulipata wasaa wa kuzungumza na wadau mbalimbali wa michezo ama wa mpira wa miguu ambao walijitokeza kwenye uwanja huu wa Black Rhino kutoka hapa Karatu mkoani Arusha, na tulitaka kusikia mtazamo wao baada ya 90 hizi za kwanza kwenye michuano hii kumalizika.
Kwa lengo la haya mashindano, si nasema tunashukuru kwamba yameanza. Kwa hiyo angalau lengo lile ambalo mawaziri walituelekeza liko katika hatua nzuri. Mechi ya kwanza imechezwa, mmeona ilikuwa ni ya ushindani na walimu wamejaribu wachezaji wao ambao wanajitayarisha kwa ajili mechi hizi. Tusubiri kesho kutwa tena tunacheza, timu ya Uganda inacheza na Senegal, ambao wenzetu wa Senegal wametuomba kwamba walikuwa wanataka wapate mechi angalau za mazoezi kwa ajili ya matayarisho kwa wao kwa ajili ya CHAN ambao watacheza kituo cha Zanzibar.
Limefunguliwa na mchezo unaofuata Uganda, wao watakuwa wanamenyana na Senegal, miongoni mwa timu pia ambazo zitashiriki michuano hii. Senegal wao kwenye kundi ambalo watashiriki michuano hii ya CHAN litatumia uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Kwa hivyo kupata mchezo wa kirafiki ama mchezo wa michuano hii itakuwa pia ni faida kwao. Lakini je, watapata upinzani gani dhidi ya Uganda? Michezo yote hii itakuwa mbashara kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Kutoka hapa Black Rhino Karatu, jina langu ni Kennedy Moses wa Azam Sports.
Na sasa ni mwalike mchambuzi wetu wa masuala ya soka Andrew Kingamkono, karibu tuje kujadili kuhusiana na kuanza kwa michuano hii ya CECAFA. Awali ni kama vile watu walikuwa hawana imani itafanyika baada ya kuona Kenya wamejiondoa, lakini baadaye CECAFA wakatoa taarifa kwa vyombo vya habari na ratiba mpya ikionyesha sasa ni mashindano ya timu tatu kwa maana ya Tanzania, Uganda pamoja na Senegali. Usiku nikaona Senegali wamepost kwamba wanakuja Tanzania. Kwa hiyo mzigo upo kama kawaida, na leo umeanza kwa Tanzania kwanza na ushindi.
Kwanza mashindano yenyewe tokea mwanzo ilikuwa na hiyo timu nyingi zilikuwa kama zinathibitisha zinajitoa. Alianza Sudani, akaja Morocco, akaja nani hawa, akaja hawa nani wamejitoa dakika za mwisho na Guinea.
Kenya, Guinea.
Dickson Job.
Nani Congo DRC, Congo Brazzaville wajitoa dakika za mwisho. Kwa hiyo na Kenya nao wamemalizia kujitoa, lakini lengo lilikuwa kubwa na lengo ni zuri. Lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kuziandaa timu. Kwa hiyo kwa sababu tunaziandaa timu kwa ajili ya mashindano, kwa hiyo kila mtu wakati mwingine anakuwa na malengo yake tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani kwetu sisi ni faida kwa sababu timu imetoka kwenye mazoezi Misri, inapata mechi kama hii ya kirafiki, na umeona hata kocha amesifia kwamba amepata kitu kwa vijana wake. Unajua kwenye mechi kama hizi za mashindano mara nyingi watu hawaangalii matokeo sana, wanaangalia jinsi timu ilivyocheza. Ndio maana hata kocha wa Uganda pamoja kufungwa anasema mwisho wa siku sisi tumepata kitu. Kwa hiyo amegundua kuna mapungufu kwenye timu yake, labda kwenye kushambulia. Na sisi wa kwetu Morocco naye amesifu vijana wake jinsi walivyojipanga kwenye kujilinda. Kwa hiyo timu ilikuwa imejilinda vizuri na imefanikiwa kupata ushindi. Na nafasi iliyopatikana ile nzuri ya moja, Nado ametimiza wajibu wake, amefunga goli. Kwa hiyo nadhani ni somo kwa kocha hasa kwenye kutengeneza safu yake ya ushambuliaji, atengeneze mabao zaidi.
Na wakati wako Ismailia kule Misri, wakati mashindano haya ndo yanatambulishwa, kocha Morocco alionekana kuwa miongoni mwa watu ambao wana wasiwasi kwa maana ya muda ambao mashindano yamepangwa, akiuona kama vile umesalia muda mchache kuelekea kwenye mashindano, lakini pia hata wengine wapia wakawa wanaona like kama mtu akija akapata majeraha kwenye mashindano. Ila leo kauli za makocha wote wawili zimebadilika na umesikia kwa namna ambavyo wameendea mashindano, wanatazama kiufundi zaidi kile ambacho walikuwa wakijiandaa kwenye viwanja vya mazoezi, sasa wanakwenda kuifanyia katika viwanja vya mechi.
Kwa sababu gani makocha walikuwa wanahofia mechi? Na hata Kenya nadhani wamejitoa kwa sababu hiyo ya kuhofia wachezaji kuumia, lakini hasa mazoezi
Lakini sababu, kwa mujibu wa sababu zao hawajaitaja hiyo.
hawajaitaja hiyo, wamesema sababu, lakini nadhani mazingira mengine itakuwa ni hayo. Kwa hiyo unawaona kwamba makocha mara nyingi kwenye dakika hizi za mwisho wanaogopa nyota wao kwenye mechi kama hizo, wanaweza akapata majeruhi wakaumia wakashindwa kucheza. Lakini vivyo ni kipimo kwao sahihi, kwa sababu unapofanya mazoezi sana unakosa kujua uhalisia wa wachezaji wako. Unajua kuna mchezaji wa mechi na mchezaji wa mazoezi. Mtu anaweza kufanya vizuri sana kwenye mazoezi lakini akashindwa kuja kuapply kile alichofanya kwenye mazoezi kwenye mechi. Kwa hiyo ukamwona mtu akashindwa kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo ukipata mechi hii labda na mechi nyingine utakayokuja hiyo inayofuata ya Senegal, utaona Taifa Stars kuna mabadiliko makubwa. Hata watapoenda kwenye mashindano kuna watu wataanza kujiamini ambao walikuwa hawajiamini mara kwanza, kumbe naweza, sasa naweza kucheza. Kwa hiyo ndio uzuri wa mechi kama hizi, zinamfanya mchezaji ajiamini na hata kocha ataamini vijana wake kwamba sasa vijana wameiva, naanza na nani na nani. Kwa hiyo wachezaji wengi naamini watatumika kwenye hizi mechi mbili zilizokuwepo ili kuona nani atakuwa fiti kwa ajili ya mchezo.
Kitazama ratiba kwa mechi ambazo zinafuata zote zitakuwa mubashara Azam Sports 1 HD.
Mechi ya Uganda na Senegal ni mechi nzuri kwa timu zote mbili kwa sababu hawa ni mabingwa watetezi, wanakuja kutaka kuthibitisha kwamba hawakuchukua kwa bahati mbaya. Na Senegal unajua uzuri wao na wametengeneza sana vikosi vyao, japokuwa ligi yao sio maarufu sana, lakini wana timu, wana wachezaji wazuri ndani. Kwa hiyo kuna shule nyingi za kukuza vipaji ambazo zinaleta wachezaji bora. Kwa hiyo naamini Waganda watapata kitu, kama vile Tanzania mechi yake ya mwisho na Senegal naye atapata kitu.
Na Senegali mwenyewe pia atapata kitu kabla ya kuelekea New Amani Complex.
Atapata kitu, kwa sababu huenda wakakutana kwenye hatua zinazofuata, raundi ya pili, nusu finali, hata finali.
Au hata finali.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya mazoezi mazuri kuelekea kwenye haya mashindano.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni Andrew Kingamkono huyo mchambuzi wetu wa masuala ya soka. Na sasa tutazame kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linasema, je, kiwango kilichoonyeshwa leo dhidi ya Uganda kinatoa picha gani Kwa Stars kuelekea fainali za CHAN. Tukianzia na ukurasa wetu wa Facebook, Ano George anasema kiwango ni kizuri na wamedeserve ushindi, nina imani kwenye CHAN tutavuka makundi. Khairat Abeid anasema natamani Mzize awe anaanza, maana alivyoingia mpira ulichangamka sana na ulitembea haswa. Pretty Saima mama okay, anasema Taifa Stars wasibweteke, wapambane wahakikishe kombe linasalia nyumbani. Huko Instagram, Mnyaru Junior anasema yani mwanzo mzuri, naona kocha anajaribu mifumo tofauti ili kumwangalia kila mchezaji ni mzuri, ila bado kuna kazi ya kufanya. Victor B anasema Taifa Stars inaimarika, ila wakazi sana kujituma kwa mchezaji mmoja mmoja ndio nguzo ya mafanikio ya timu yetu. Peter Charles yeye kwa kweli leo kiwango kinaridhisha kiasi, hivyo kocha afanye maboresho kidogo kule mbele kwenye finishing area. Lakini tukikamilisha kwenye ukurasa wa X, Emmanuel Mtinya, binafsi nimeona Tanzania imeonyesha mwelekeo mzuri kuelekea CHAN kwa kiwango cha kuaminika, lakini inahitaji kuboresha kasi ya mashambulizi na umaliziaji ili kuwa na ushindani zaidi. Ahmed Hamis anasema ushindi wa 1-0 dhidi ya Uganda umeonyesha kuwa Taifa Stars imeanza kuonyesha uthabiti na maelewano ndani ya kikosi. Ni ishara nzuri pia kuelekea CHAN, lakini tunahitaji kuongeza ubunifu wa kiuchezaji na nguvu ya mashambulizi ili kufikia mafanikio zaidi. Tukamilisha na huyu Nio Ikuria. Hii mechi inatoa matarajio mazuri kwa mashindano ya CHAN, imedhihirisha pia tuna walinzi wazuri. Hata hivyo, mwalimu anatakiwa aendelee kufanyia kazi umaliziaji na pia kuwahimiza wachezaji kutoa mpira kwa wakati na kwa watu sahihi, waboreshe huko mbele. Goal on target 2 tu. Amemalizia kwa swali. Asante kwa maoni katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Huu ni Mshike Mshike, na tutakaporejea timu ya KMC yaendelea na usajili kuelekea msimu mpya wa mashindano. Karibu ukaribie tena, uendelee kuwa nasi hapa katika Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Viongozi wa Young Africans matawi mbalimbali ndani na nje ya manispaa ya Kigoma Ujiji wamekutana katika tawi la Yanga yetu maeneo ya Airport kufurahia mataji yao matano waliyotwaa msimu uliomalizika wa mashindano, huko kijigamba kufanya vizuri kwenye msimu ujao. Jacob Ruvilo na taarifa ya kina.
Hiki ni kitoweo cha mbuzi kadhaa waliochinjwa hii leo kilichofanywa kwa supu kwa viongozi, wanachama na mashabiki wa Yanga kusherehekea mafanikio ya msimu wa 2024-25 na kuweka matumaini makubwa kwa msimu 2025-26.
Tumekusanyika mahali hapa, lengo la kwanza ni kupongezana kwa msimu uliopita. Tumepitia mambo mengi magumu, lakini tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake tumeweza kutoa mataji yote ambayo tulikuwa tunapambania tuliyopata msimu uliopita.
Tuko hapa kujipongeza kwa ajili ya kupata ubingwa mara 4 mfululizo na kuwafunga watani wetu mara 5 mfululizo.
Mtani atarajie tunaenda kutonesha mshono pale pale. Maana unaona usajili unavotisha. Hatuna bilioni 87 za mchongo. Wanayanga wenyewe wana 51% wanatakiwa walipie hisa.
Timu yako ni lazima uichangie, lazima uichangie ili kwa maendeleo ya timu yetu. Wachezaji tunaowasajili sasa hivi tunawasajili kwa hela nyingi sana.
Jacob Ruviro, Azam Sports, Airport, Kigoma.
Na kule Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza, na wananchi baadhi wametamba kuendeleza ubabe katika ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu wa 2025-2026 huku usajili wa wanachama na ulipaji ada ukisisitizwa. Habari kamili na mwandishi wetu Innocent Alois.
Hii siyo ile supu ya ngamia jangwani. Hapa ni ubwabwa wa ng'ombe, ugali mbuzi na ndondo. Wimbo ni ule ule, eti timu yao utaifungaje?
Na msimu unaokuja Yanga bingwa. Yaani kwa watani hawatuwezi.
Tushauri kwamba yani tuboreshe, tupate wachezaji ambao wanaweza kutuletea ushindi katika timu yetu.
Lazima mtani tumshinde kwa alama nyingi sana. Tutachukua makombe kwa utofauti wa alama nyingi sana.
Yanga bwana.
Mimi naamini msimu ujao kimataifa utafanya vizuri, pia kwenye ligi yetu ya ndani tutafanya vizuri.
Hii Ni mbele ya mjumbe wa kamati tendaji Yanga Makaga.
Tuna malengo ya kuifikisha klabu yetu mbali zaidi, na mnaona usajili wetu sisi hatukurupuki.
Lakini wingi wa vikundi vinavyotumia nembo ya Yanga anasema viendane na mchango kwa klabu.
Msione hayo makombe yanakuja ni gharama, kwa hiyo tunahitaji support zenu sana kama wanachama, ili klabu yenu iweze kuwaleteeni furaha mnayohitaji.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kikosi cha wana mapigo na mwendo Mashujaa FC na kinaendelea na usajili kwa ajili ya kujiimarisha na msimu mpya wa mashindano Tanzania bara, pamoja na mashindano ya ligi, lakini pia mashindano mengine ya ndani ambayo timu hiyo itakuwa ikishiriki. Meneja wa Mashujaa Athumani Amir amesema, anaeleza hapa kwa namna ambavyo usajili huo unavyofanyika.
Maeneo ambayo tunakwenda kuongeza usajili kwa sababu tunaamini pia hatukufanya vizuri katika mazingira hayo ni maeneo ya striking. Maeneo ya ufungaji ni maeneo ambayo kidogo yamekuwa magumu sana kwa klabu yetu ya Mashujaa. Pia kuna baadhi ya sehemu ya kiungo tutaongeza na wings ili kuweza kusaidia katika msimu ujao, na naamini inaenda kuwa na timu bora msimu ujao ambayo mashabiki wa Mashujaa Football Club sehemu zote walipo, mikoa yote Tanzania hii, wataenjoy mpira mzuri, wataenjoy timu itakapokuwa inafanya vizuri. Naamini mapigo na mwendo yatakuwa yametamatika vizuri, mapigo na mwendo.
Timu ya KMC na yenyewe inaendelea na usajili wa wachezaji wapya kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na hapa akizungumza na kipindi hiki, ofisa habari wa kikosi hicho Khalid Chukuchuko anasema wanaendelea kufanya usajili kwa wachezaji ambao wanafaa kwenye kikosi chao ili waweze kwenda kufanya vizuri kwenye msimu mpya.
Kila kitu kinakwenda vizuri na unafahamu hiki ndio kipindi ambacho kila timu iko busy kwenda kwenye soko la wachezaji kuangalia ni mchezaji gani ambaye anafaa kuingia kwenye timu kwa ajili ya kuweza kuisaidia hiyo timu kuelekea msimu ujao. Na sisi imekuwa kama ilivyokuwa timu zingine duniani, tumekwenda kwenye soko la wachezaji kuangalia wachezaji gani ambao wanafaa kwenye timu yetu, na so far alhamdulillah tumekamilisha usajili wa wachezaji wasiopungua watano, wachezaji ambao tunaamini wana energy, wana nishati ya kutosha, watakuja kwenye timu yetu kuja kutuongezea nguvu. Lakini pia tumefanya promotion ya wachezaji wasiopungua watatu pia kutokea under 20 wamepanda kwenda ligi kuja katika timu ya wakubwa, na lengo ni kuendeleza kwanza kuipa thamani timu yetu ya vijana, lakini pia kuwapa nafasi ya kuendelea kukua wawe wachezaji wakubwa kupitia kwenye project yetu ambayo inaanzia kwenye under 17 lakini baadaye under 20, nao watatu wanapata nafasi ya kuweza kupromote kwenda kwenye senior team.
Khalid Chukuchuku huyo ofisa habari wa KMC, na tutarejea hapa kuangazia mengi mengineyo ambayo tuko nayo kwenye Mshike Mshike. Karibu tuendelee kuangazia mengineyo tulionayo. Joto linazidi kupanda kuelekea usiku wa vitasa Julai 26 pale Leaders Club Kinondoni, ambapo katika pambano kuu usiku huo Ibrahim Class ama Ibra Class atapanda ulingoni kuzichapa na Nasib Ramadhani, na mapambano mengine ni kama ambavyo unaweza kujionea katika skrini yako kwa maana ya Malik Deo atakipiga na Steven Leonard, Vigulo Shafi na Idi Panzi watazichapa hapo, lakini Baraka Mazola na Saidi Torres, Saidi dhidi ya Amani Selemani, Richard Chopa na Rashid Said, Abdallah Ponda pamoja na Adam Peter, bila kumsahau John Chua na Jamali Kunoga miongoni mwa mapambano ya utangulizi. Kwingineko, wito umetolewa kwa maofisa wa michezo kuhakikisha wanatengeneza mazingira rafiki ya uibuaji na kuendeleza vipaji katika michezo hapa Tanzania, kama ambavyo anatueleza mwandishi wetu Innocent Alois.
Uwanja wa Ngomeni Kisesa wilayani Magu. Nyomi ni mashuhuda wa fainali ya Fahari Super Cup 2025, Tinsela dhidi ya Mweta Under 20.
Mashindano hayo yamewaleta jamii pamoja, wanaburudika.
Tumeona timu zote zilikuwa zinafanyaje, zilikuwa na ushindani mkubwa sana.
Dakika 90 zikawainulisha makwapa Tinsela,
Tulikuja hapa tukiwa tunaamini kuja kujifunza, wachezaji wangu wakiwa wengi wadogo, nikiamini kuja kujifunza na kujua nini tunafanya.
Walichokifanya ni nje ya mipango ambayo sisi tulikuwa tumewawekea. Vijana wametuheshimisha kufika fainali, sisi hamna tunachowadai.
Timu 16 ziligongana vibega hapa.
Kuna vipaji vingi, kuna midfield hapa, kuna defender, yani kuna goalkeeper bora wanapatikana hapa. Kwa hiyo mashindano yetu ni makubwa.
Hii tuzo itanimotivate kuendelea kupambana kufikia malengo yangu ambayo ninayahitaji mimi.
Wilbert Mweta, mkurugenzi wa kituo cha michezo cha Mweta, ndiye mratibu wa mashindano.
Tulianzisha sisi kama kituo kwa ajili ya kujenga stability ya vijana wetu ili wapate mechi za ushindani. Hatukuanzisha kwa maana yoyote ile. Mpaka sasa ninapozungumza na wewe kuna vipaji vingi ambavyo vinatoka kwenye ndondo hii na kuelekea kwenye madaraja ambayo yanatambulika na TFF, ikiwemo Alliance imechukua wachezaji 6 hapa hapa.
Yehoshafati Kalulu ni afisa michezo, anasema nyomi uwanjani ni chachu kwa maafisa wengine wilayani.
Kuna haja ya kufanya mashindano haya kwa sababu tunaona kabisa kwamba vipaji vinaanzia huku chini.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nyota wa tennis namba 2 kwa ubora duniani Carlos Alcaraz yeye amejitoa kwenye michuano ya wazi ya Canada inayotarajiwa kuanza wiki ijayo. Ramadhani Ngoda anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mshindi huyo mara tano wa Grand Slam mwenye umri wa miaka 22 amejengua kwenye michuano hiyo itakayopigwa huko Toronto nchini Canada, akitaka kujiweka sawa baada ya kupoteza kwenye fainali ya Wimbledon dhidi ya kinara wa mchezo huo duniani Jannik Sinner. Alcaraz kwenye taarifa yake amesikitika kuyakosa mashindano hayo, akiweka wazi kuwa amejitahidi sana kuwa sehemu ya mashindano hayo lakini imeshindikana, na amewataka mashabiki wake wasimuelewe vibaya, kwani anachokifanya ni kwa ajili ya kulinda ubora wake ili awe bora katika mashindano yajayo. Mashindano bora zaidi ya Canada kwa Mhispania huyo yalikuwa ni ya mwaka 2023 alipoondoshwa kwenye robo fainali na Tommy, huku mkurugenzi wa michuano hiyo Carl Hale akisema kuwa ni masikitiko makubwa tukio hilo kumkosa mchezaji wa hadhi na kiwango cha Alcaraz. Marekani Sebastian Korda anayeshika nambari 33 kwa ubora duniani naye anapambana na majeraha ya mguu, ili hali Mpoland namba 38 kwa ubora duniani Hubert Hurkacz anatazama uwezekano wa kupona jeraha lake la goti, hivyo hawatakuwepo kwenye michuano hiyo wiki ijayo.
Naam, na mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa wanawake umemalizika kwa Nigeria, Super Falcons yenyewe kukata tiketi ya kutinga fainali kwa kuifunga Afrika Kusini Banyana Banyana mabao 2-1. Usisahau matokeo hayo rasmi sasa, Afrika Kusini wanavuliwa ubingwa wakati ambapo Nigeria anatinga fainali, lakini pengine wanaweza wakaipata nafasi ya tatu kwa kuwa mashindano hayo pia yana mechi ya kumsaka mshindi wa tatu. Lakini saa 4 kamili usiku huu hapa hapa Azam Sports 1 HD inapigwa nusu fainali ya pili ya michuano hiyo ya WAFCON 2024. Wenyeji Morocco watakuwa kibaruani dhidi ya Ghana, na Morocco wameingia hatua hiyo baada ya kuiondosha Mali kwa magoli 3-1, wakati Ghana yenyewe ikitoa Algeria kwa mikwaju ya penati baada ya dakika 120 kushuhudia milango ya timu zote mbili kuwa migumu ama ikigoma kufunguka. Lakini kama ambavyo nimekuambia, mshindi wa nusu fainali hiyo atakuwa anakutana na Nigeria katika mchezo wa fainali ambao utachezwa tarehe 26. Na ndio tumefikia tamati ya Mshike Mshike hii leo. Unaweza ukajiuliza kwa nini mapema, nikufahamishe punde tu matangazo ya mtanange ya nusu fainali ya pili ya WAFCON itakuwa yanakujia hapa kupitia chaneli yako ya Azam Sports 1 HD. Kwa hiyo usiondoke, lakini kubwa ni kukumbusha miongoni mwa taarifa ambazo tulikuwa nazo hapa. Katibu mkuu wa CAF Veron Mosengo Omba azidi kukoshwa na maandalizi ya CHAN. Tanzania yaanza vyema michuano ya mataifa matatu ya CECAFA mkoani Arusha. Na nyota wa tennis Carlos Alcaraz ajitoa kwenye michuano ya wazi ya Canada. Kwa nukta hiyo tuseme asante kwa kuungana nasi hapa katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuleta kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdullah Chikao. Usiku mwema.